Nikukaribishe moja kwa moja katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Meza Huru. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo ikiwamo kijamii, kisiasa na kiuchumi, lakini hususan tunazungumzia yale mengi zaidi ambayo yako katika upande wa kidini. Mimi ni Latifa Mohamed nitakayekuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Lakini kwa siku ya leo, mpendwa mtazamaji, kama kawaida niko na mgeni wangu, naye si mwingine ni Samahati Sheikh Miraji Salim ambaye tutakuwa naye kwa siku ya leo na tutajadili mambo mengi katika mengi ambayo nitakufahamisha hapo baadaye kuhusiana na dini ya Kiislamu na nini ambacho tunatakiwa kukifanya. Naam, mpendwa, kama ambavyo nimekufahamisha, niko na shekhe hapa, tutaweza kujadili mambo mengi ambayo yapo kijamii, kisiasa na kiuchumi. Na kwa siku ya leo tutaenda kujadili kuhusiana na ibada ya istighfar. Ukisikia neno al-istighfar unadhani kwamba unamaanisha nini, au mtu akisema al-istighfar anakuwa anakusudia nini cha kufanya? Niko na shekhe hapa, tutajadili mengi na utaweza kufahamu kuhusiana na al-istighfar na istighfar ni nini kuanzia tutakapoanza mpaka pale tutakapotamatisha. Naam shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Shukran. Naam shekhe, tunafahamu kwamba tunapofanya makosa katika mtu yeyote yule anatakiwa afanye al-istighfar. Labda nini maana ya al-istighfar?
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Swali letu ni kujua maana ya al-istighfar. Al-istighfar ni neno la Kiarabu. Al-istighfaru ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ya talabul maghfira min Allahi tabaraka wa taala. Lina maana ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Na baadhi ya wanazuoni wanasema bi ajmali al-ibarat, yani kwa kutumia sentensi nzuri zaidi, kwa kutumia maneno mazuri zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika maana nyingine ya istighfar tunaambiwa an tatluba al-maghfira min Allahi tabaraka wa ta'ala, ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, wa min khilalihi, na kutokana na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko msamaha, yatlubu almu'minu min Allahi ta'ala, yani mu'min atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yatajawaza an sayyiatihi wa khatayahu, kwamba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, madhambi yake, allati irtakabaha, yale aliyoyafanya. Lakini vile vile sio tu aombe al-istighfar, bali vile vile tunaambiwa wa ayafwa anhu, na muombe Mwenyezi Mungu amsamehe bisababi al-af'ali as-sayyi'a, kutokana na makosa yake, matendo yake mabaya, allati fa'alaha, ambayo ameyafanya. Kwa hiyo al-istighfar ni ibada ambayo maana yake ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na hasa ukizingatia katika ulimwengu tuliokuwa nao wa sasa ni ulimwengu wa makosa, ulimwengu wa madhambi, ulimwengu wa maasi. Kwa hiyo ni ibada hii ina nafasi kubwa sana kwa mtu kwa siku. Yaani kila mtu anatakiwa kama Muislamu, iwe kwake ni ada, iwe kwake ni katika maisha yake, iwe ni katika malezi yake, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwa kuwa ulimwengu wenyewe tunaoishi ni ulimwengu wa kimakosa, ulimwengu wenyewe tunaoishi ni ulimwengu wa kimadhambi, ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa maasi. Kwa hiyo unakuta watu wanaendea mambo mengi ambayo ni yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo istighfar ni ibada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na sote ni muhimu sana kama Waislamu kuizingatia ibada hii.
Tuwe na tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha.
Naam Shekhe, umetuambia kwamba kufanya istighfari ni kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, na tunafahamu katika maneno ambayo huwa yanatamkwa mara kwa mara kuna neno linaitwa toba. Labda mtu akifanya makosa anatakiwa afanye toba, na kufanya istighfari ni kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Je, kuna tofauti gani katika hayo maneno mawili kati ya istighfari na toba?
Tofauti baina ya al-istighfaru na tauba. Wanazuoni wanatuambia kwamba al-istighfaru mabda'u tauba, kwamba msamaha unaoitwa al-istighfar ni chanzo na ni mwanzo wa kutubia. Kwa hiyo ikitanguliwa istighfar, pakiwepo na istighfar, huhesabiwa ile istighfar ni mwanzo wa kutubia. Lakini wa tauba, ile toba yenyewe sasa tamamul istighfari, yani ile ndo istighfari kamili. Kwa hiyo utaona kwamba istighfar kwanza ni sehemu ya toba, lakini mtu anapofikia katika toba kamili, ile inaitwa istighfaru kamili. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza ndani ya Qur'an aliposema, wastaghfiru rabbakum, muombeni Mola wenu msamaha kwa neno hilo la istighfari, thumma tubu ilai, kisha tubieni. Kwa hiyo utaona pana istighfar, alafu ukitoka istighfar ndio toba. Kwa hiyo itakupa ile maana kwamba al-istighfar mabda'u tauba, kwamba istighfari ni mwanzo wa kutubia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wastaghfiru rabbakum, muombeni Mola wenu msamaha kwa istighfar, thumma tubu ilaihi, kisha mtubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika suratu Hud aya ya 90. Lakini wafasiri wa Qur'ani, nitamnukuu mmoja katika wafasiri wa Qur'ani anasema, wa kathira ma yuqra'u listighfaru bidhikri tauba, mara nyingi sana huambatanishwa istighfari na tauba, yani panapotajwa istighfar basi patatajwa na tauba. Fayakunu listighfaru hina idhin ibara an talabi almaghfira billisan. Kwa hiyo kiasi cha kwamba inakuwa kwamba istighfar ni sawasawa na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa ulimi. Yani istighfar inakuwa ni sawasawa na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa ulimi. Wa tauba, lakini tauba maana yake itakuwa huwa al-iqla'u ani dhunub, ni kule mtu kung'oka kutoka katika madhambi, bilqulubi waljawarih, kutoka moyoni anang'oka katika madhambi, alafu na viungo vyake na mwili wake, viungo vyake vinang'oka kutoka katika madhambi. Alikuwa anasema urongo kwa mdomo wake, asemi tena. Alikuwa anasema urongo kutoka moyoni, sasa anang'oka katika kufanya maasi na madhambi ambayo anayatenda kwa viungo vyake, lakini anang'oka katika madhambi kutokea moyoni. Kwa hiyo utaona tofauti ya istighfar na toba ni kwamba istighfar kwa mukhtasar wa maneno mafupi kwamba istighfar ni sawasawa na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa ulimi, lakini tauba ni kung'oka katika madhambi, kung'oka katika madhambi kwa moyo vile vile na viungo. Kwa ndio maana wanazuoni wanasema mara nyingi pana inapotajwa istighfar huambatana moja kwa moja huambatana na neno tauba.
Shekhe, kuna maneno mawili ambaye naye ni istighfar na alafu. Watu wengi huwa wamekuwa wakijiuliza katika maneno hayo mawili, labda pia kuna tofauti gani katika hayo maneno mawili kati ya al-istighfar pamoja na alafu?
Tofauti ya al-istighfaru au tunaweza kusema kwa sababu tumesema al-istighfaru huwa talabul maghfira, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kwa hiyo msamaha unaitwa al-maghfira. Sasa kuna tofauti gani baina ya al-maghfira wal afu? Kuna tofauti gani baina ya msamaha ambao unatokana na neno la Kiarabu la al-maghfira na msamaha ambao unatokana na neno la Kiarabu al-afu? Tumeona kwamba tauba pia ni msamaha, lakini tumesema toba inakuja ni kule mtu kufanya maamuzi. Tunaposema toba ni mtu kufanya maamuzi ya kutoka katika madhambi kwa moyo wake na viungo vyake. Sasa tofauti baina ya maghfira na afu au al-maghfira wal afu.
Wanatuambia kwamba tofauti, wanazuoni wanatuambia tofauti baina ya almaghfira wal afu. Wanasema anna almaghfira, kwamba msamaha wa maghfira ambao unatokana na neno la al-istighfar, anasema maana yake an yusamihaka Allahu ala dhambi, ni pale Mwenyezi Mungu anakusamehe juu ya dhambi fulani. Lazima usamehe dhambi. Umefanya madhambi, umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, msamaha, anakusamehe ile dhambi. Lakini walakinahu sayabqa musajjalan fi sahifatik, lakini dhambi ile itabaki iko katika kitabu chako, kwa sababu kila unapofanya madhambi yale madhambi huwa huandikwa, yale madhambi hurekodiwa yale madhambi. Kwa hiyo ukishaandikiwa madhambi wewe umeshaandikiwa madhambi. Sasa yale madhambi unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kutokana na madhambi yale kwa kutumia neno maghfira, neno maghfira halifuti madhambi, bali neno maghfira linakupa msamaha. Yani unapata option kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusamehewa, lakini upate option ya kufutiwa madhambi, yani ya kufutwa yale madhambi. Kwa hiyo utaona kwamba maghfira ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha only, hakuna ziada. Umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, lakini yale yaliyoandikwa hayajafutwa, yani yabqa musajjalan, yatabaki yamesajiliwa, rekodi ile ya makosa yatakuwepo, lakini umesamehewa. Ni sawasawa katika lugha ya leo ya Kiswahili kwambia, kukusamehe nimekusamehe, lakini sijui kama nitaweza kusahau. Umekosana na mwenzako, mwenzako anakuambia mimi kukusamehe nimekusamehe, lakini siwezi kusahau. Huyu amekusamehe kweli, lakini dhambi ile bado iko kwenye moyo wake. Mtu mwingine anaweza akakwambia ni kweli tumekosana na nimeamua kusamehe, lakini sitaki tena kuwa karibu na wewe. Kweli kasamehe, kukusamehe amekusamehe, hakuna baina yako wewe na yeye kitu, mtaongea, mtawasiliana naye, lakini hahitaji ukaribu. Sasa inategemea. Kwa hiyo amekusamehe lakini hakukufutia ile athari, bado amebaki nayo. Sasa ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa kilma cha al-istighfar, maana yake ukimuomba Mwenyezi Mungu msamaha ambao unaotokana na maghfira, maana yake umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, lakini utambue ya kwamba dhambi ile uliomomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe itabaki bado imerekodiwa, lakini umesamehewa. Sasa alafu wanasema amma alafu fahuwa musamahatuka ala dhambi. Sasa neno afu ni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusamehe wewe juu ya madhambi, lakini maa mahawihi minas sahifa, pamoja na kufutiwa. Kwa hiyo alafu ni msamaha, lakini msamaha huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe, lakini anapokusamehe pia hukufutia yale madhambi yako. Ndio maana mkija katika mwezi mtukufu wa Ramadhani palikuwa pana istighfar, astaghfirullah, palikuwa pana istighfar, lakini pia pana talabu, pana alafu. Ukija katika maneno mazuri ya al-Imam Jaafar Sadiq, katika dua nzuri ya al-Imam Jaafar Sadiq anasema Allahumma inna maghfirataka arja min amali, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msamaha wako, msamaha upi? Msamaha wa kunisamehe madhambi bila kuyafuta, msamaha huo arja min amali, kwamba ninatarajia msamaha wako Mwenyezi Mungu kunisamehe kuliko matendo yangu, kuliko matendo yangu. Kwa nini kuliko matendo yako? Kwa kuliko matendo yangu, kwa sababu tunasema innal hasanati, hakika mambo mazuri, mtu anapofanya mambo mazuri, tamhu sayiati, yale mambo mazuri yanaenda kufuta nini? Mabaya. Kwamba mtu akifanya baya afanye zuri, lile zuri linaenda kufuta baya. Sasa al-Imam Zainul Abidin anasema hata matendo yangu mazuri kwenda kufuta ubaya pia siyo ya muhimu sana kama kupata msamaha wako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna rahmataka awsa'u min dhanbi, na hakika huruma yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwangu mimi ni kubwa kuliko dhambi ambazo ninazozifanya. Lakini akaendelea kusema Allahumma in kana dhambi indaka adhima fa'afuka. Umeona kule anasema Allahumma inna maghfirataka, hapa anasema fa'afuka a'dhamu min dhambi, yani msamaha wako kunisamehe mimi zaid, ongeza kunifutia na makosa, Kunifutia yale madhambi. Basi msamaha huu anasema a'dham min dhambi, ni mkubwa mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko madhambi. Yani nataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisamehe kwa msamaha ambao ananifutia makosa. Kwa hiyo hiyo ni tofauti baina ya maghfira na alafu.
Shekhe, baada ya kufahamu maana tofauti tofauti kati ya al-istighfar, toba pamoja na alafu, labda ni yapi masharti ya al-istighfar, lakini pia ni vipi mtu ambaye amefanya makosa ama amefanya madhambi, makosa yake yanaandikwa hapo hapo?
Al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam dhakara lana shurut al-istighfar. Dhakara lana shurut al-istighfar. Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam ametutajia masharti ya al-istighfar. Al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, na ametaja masharti matatu mtu anapofanya istighfar. Sharti la kwanza anasema al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, al-audatu mina dhambi. Ni mtu anapofanya istighfar, sharti la kwanza asirudi katika dhambi. Yani ameshamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati unapojiandaa kufanya ibada ya istighfar, na ujiandae kwamba hichi ni ninachokiombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sikirudie, natoka. Lakini vile vile anasema ikiwa adau huquqi nas, ikiwa ulikuwa na haki za watu, hukupeleka haki za watu wewe za msingi, basi utoe zile haki za watu. Ile ni katika sharti la al-istighfar, upeleke haki za watu. Lakini vile vile wal-itiyanu bil wajibati, uanze kufanya mambo yote yale ya wajib, uzingatie mambo ya wajib. Haya ni masharti ya al-istighfar aliyoyataja al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, kwamba ni kutokurejea madhambi, lakini kuhakikisha kwamba unatimiza kupeleka haki za watu, lakini vile vile ni kuyaendea yale mambo ya wajib. Haya ni masharti ambayo ameyataja al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Lakini swali lako la pili ni kwamba je, mtu anapofanya dhambi huandikwa hapo hapo? Hapa nitaitaja riwaya ya mmoja kati ya maimamu 12 ambaye akiitwa Zurara. Zurara qala, anasema sami'tu Aba Abdillahi alayhi salam, nimemsikia Abu Abdillahi yaqul, anasema innal abda idha adhnaba dhanban ujjila, kwamba mtu anapofanya dhambi, mja anapoifanya dhambi, ujjila min ghadwati ila al-layl, kwamba dhambi ile inacheleweshwa mpaka usiku. Umefanya dhambi, itacheleweshwa ile dhambi mpaka usiku. Fa in istaghfara Allah, ikiwa mtu huyu atachukua maamuzi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kabla ya kufika usiku, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, lam yuktaba alayhi, dhambi hii haitoandikwa, kwa sababu ina distance. Yani kutenda dhambi mpaka kuandikwa, kwa lugha nyingine pana distance. Kwa hiyo ukiitenda dhambi ile pana distance pale. Sasa ndani ya ile distance iliyokuwepo, ukiweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, lam yuktaba alaik, dhambi ile hautoandikiwa.
Shukran Shekhe. Je, istighfari ni amri au ada? Na tunafahamu kuwa kwa upande wa mitume, je, mtume alikuwa akifanya istighfari?
Istighfari kwanza ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia niseme ni ada ambayo anatakiwa kuwa nayo Muislamu. Yani ni amri, lakini idhafatan ila dhalik kwamba istighfar vile vile ni ada ambayo anatakiwa awe nayo Muislamu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, kwamba muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo utaona kwamba istighfar ni amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufanya ibada hii ya istighfar. Lakini istighfar niseme pia ni ada ambayo anatakiwa kuwa nayo Muislamu. Na hapa kwa sababu wengi tunapotaja neno istighfar, watu fauran wanajua haiambatani isipokuwa na dhambi. Ndio wengi tunavyoelewa, kwa sababu ni msamaha. Msamaha lazima umetenda kosa, msamaha lazima umetenda dhambi. Na ndio maana nadhani swali lako la pili likawa, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mitume wanafanya madhambi? Kwa sababu ikiwa itathibiti mtume anafanya istighfar, maana yake atakuwa anafanya madhambi, ndo maana yake. Lakini mimi ninachotaka kusema istighfar ni ada. Istighfar ni ada ambayo anatakiwa awe nayo Muislamu. Istighfar ni tarbia, ni malezi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha ambao anatakiwa awe nayo Muislamu. Na hapa utaona kwamba Waislamu kuhusu swala la mitume tumegawanyika mara mbili. Kuna Waislamu wanaamini kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya makosa, na hawa ni wachache mno, Waislamu wachache mno. Lakini Waislamu wengi tulio wengi ni kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafanyi makosa, hawafanyi madhambi. Na sasa patazuka maswali sasa, kwa nini wanafanya istighfar mitume wa Mwenyezi Mungu ikiwa wao hawatendi madhambi? Istighfar inarudi, ndio maana nikasema ni ada anatakiwa awe nayo Muislamu, ni ada kama kawaida ambayo anatakiwa awe nayo Muislamu. Katika Qur'ani, katika Suratul Baqara tunaambiwa kwamba Adam alifanya makosa. Wallahi Adam, tunaambiwa Adam alifanya makosa, na ndio maana alipofanya makosa akaambiwa arudi duniani. Mwenyezi Mungu katika kumwadhibu akamtoa katika pepo akampeleka duniani. Hii ndio tafsiri ya watu ambao wengi tulionayo kwenye fikra zetu kwamba ikiwa mbona mnadai mitume watendi makosa na Adam alitenda makosa, na makosa ya Adam ndio alompelekea mpaka akapelekewa duniani. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba Nabillahi Adam aliadhibiwa kwa kupelekwa duniani na kutolewa kule peponi. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alifanya makosa, aliambiwa usikurubie mti ule, akakurubia. Kwa makosa yale akaletwa duniani. Kwanza la kufahamu kwamba Nabillahi Adam yeye hakuumbwa kwa ajili ya kuishi peponi. Nabillahi Adam aliumbwa ili awe ni kiongozi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo hili lilitangulia kabla ya makosa ambayo husemwa ameyafanya Nabillahi Adam, pale Mwenyezi Mungu aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi juu ya ardhi. Malaika wa Mwenyezi Mungu kwa kuwa pale walipokuwa wanaona kwamba ameumbwa Adam na ameumbwa Adam, wakijitizama kuna malaika na kuna wanyama. Sasa malaika wakapiga mahesabu yao mapana, wakaona kwamba malaika wameumbwa na akili tu peke yake, lakini wanyama wameumbwa na matamanio tu peke yake. Lakini Adam kaumbwa akapewa akili na akapewa matamanio. Kwa hiyo akapewa vitu viwili. Lakini malaika wamepewa kitu kimoja tu, wamepewa akili. Lakini wanyama wamepewa matamanio tu peke yake. Lakini Adam akakusanyiwa kile alichopewa malaika akapewa yeye, na kile alichopewa mnyama akapewa yeye, akapewa Nabii Adam. Kwa hiyo malaika waliposikia kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuweka kiongozi juu ya ardhi, wakajua iwe iwevyo kiongozi huyo lazima awe ana sifa tofauti na wengine. Kwa hiyo wakajua ni lazima atakuwa ni Nabii Adam, kwa sababu yeye ametuzidi, ana viwili, sisi tuna kimoja na wanyama wana kimoja. Ndio maana wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, vipi Mwenyezi Mungu ataka kumfanya kiongozi juu ya ardhi mtu ambaye atakayefanya ufisadi? Kwa nini? Wakiangalia mtu ana negative na ana positive. Kwa wakimwangalia Nabillahi Adam ana positive ana negative, kwa sababu ana akili na ana matamanio. Kwa hiyo kitakachompelekea kufanya mambo ambayo pengine yanaweza yakafanya ufisadi juu ya ardhi ni ile nafasi ya pili ya unyama.
Na ndipo hapa utaona mwanadamu ana tofauti. Mwanadamu anaweza akawa ni bora kuliko malaika, lakini mwanadamu huyo huyo anaweza akawa mbaya zaidi kuliko mnyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma radadnahu asfala safilin. Ala kulli hal, kwamba ilikuwa ni lengo la Mwenyezi Mungu kumpeleka Adam katika ardhi. Kwa hiyo kumtoa peponi na kumpeleka ardhini ilikuwa ni lengo la awali la kuumbwa Nabillahi Adam. Jambo la pili, Adam hakuwa katika ulimwengu wa kisheria. Pia hili jambo la pili. Kwa hiyo amri ya Mwenyezi Mungu kumkataza Adam kukaribia tunda, lam yakun fi alam tashri', hakuwa katika ulimwengu wa kisheria. Adam hajawa katika ulimwengu wa kisheria. Angekuwa katika ulimwengu wa kisheria kiasi kwamba umwambie hapa alifanya dhambi, hapa hakufanya dhambi. Hakuwa katika ulimwengu wa kisheria Nabillahi Adam wakati huo. Kwa hiyo amri ya Mwenyezi Mungu kwa Adamu ilikuwa ni amrun irshadi, ni amri tu ya kimuongozo, sio amri ya kufanya madhambi. Yaani Mwenyezi Mungu alipomkataza kwamba usikataze, lile annahyul irshadi ilikuwa ni katazo la kimuongozo. Kama pangelikuwa na amri, pana amru irshadi vile vile, pangekuwa na amri vile vile ya kimuongozo, lakini sio amri ambayo inampelekea akiacha atapata madhambi, au katazo ambalo anapelekea akilifanya atapata madhambi. Kwa hiyo utaona cha Adam kwa nini aliomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu hasanatul abrari sayyiatul muqarrabin, mambo mazuri mazuri kwa watu wa kawaida huwa siku zote ni mabaya kwa watu wa karibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nipige mfano ili tuelewane vizuri. Leo Muislamu akipita akakuta Waislamu watano wamekaa, akapita hajawasalimia, huyu Muislamu hajafanya dhambi. Akakuta wale Waislamu watu wamekaa, hajawasalimia, akawapita hivyo hivyo, hajawasalimia, hakufanya dhambi huyu Muislamu, kwa sababu kutoa salamu sio wajibu, kujibu salamu ni wajibu. Yeye akapita hajawasalimia, akaendelea na mambo yake. Mtume wa Mwenyezi Mungu akiwapita watu kama wale au nakul sahibul akhlaq alhasana, mtu mwenye tabia njema, mtu alioleleka mwenye tabia njema, akawapita watu hajawasalimia, anaweza akafika mbele akasema, hivi pita sijawasalimia wale mabwana, astaghfirullah. Umeona? Yani kwake ni jambo baya, kwa yeye huyu mtu kwake ni jambo baya. Kwa hiyo utaona kwamba hasanatul abrari, mambo mazuri mazuri yale kwa watu wa kawaida, sayiatul muqarrabin, mambo yale yale yakifanywa na watu wa karibu, wakifanywa na auliya illa, wakifanywa na watu kama mitume, wale mitume huisi kama wafanya makosa, lakini pengine ilikuwa ni katika jambo la kawaida. Kwa hiyo tunarudi Adam kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha haithibitishi kwamba Adam alikuwa ni katika alifanya madhambi. Kwa hiyo turudi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya istighfari. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya istighfar. Ukitizama katika maneno mazuri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi inayopokewa na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inni la astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mimi ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa siku mara 100. Ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku mara 100. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wallahi inni la astaghfirullah, mimi ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, wa atubu ilaihi fil yawm, na ninatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Kwa hiyo utaona kwamba ilikuwa mina adati Rasulillah, ilikuwa ni ada ya Bwana Mtume kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Ni ada ya mitume kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Ni ada ya Muislamu, anatakiwa awe na ada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maisha ya kawaida ya Muislamu, kwa kawaida Muislamu anatakiwa awe na tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo tabia ya mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa na ada na kawaida ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Lakini katika hadithi nyingine Nzuri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza kwamba man lazima al-istighfara, yule ambaye atakaye kuwa anaada na tamaduni ya kufanya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Yani mtu ana ada hiyo, ana tabia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kama walivyo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhaiqin makhraja, kwamba mtu ambaye ana tabia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ni tabia yake, ni mfumo wa maisha yake, basi Mwenyezi Mungu pale penye dhiki humpa njia ya kutokea. Alipokuwa na matatizo, Mwenyezi Mungu humpa njia ya kutokea. Kwa Mwenyezi Mungu anampa njia ya kutokea katika matatizo yake, kwa yeye kuwa na tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Warazakahu min haythu la yahtasib. Na mtu huyu mwenye tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, basi Mwenyezi Mungu anamruzuku pasi na yeye mwenyewe kujijua. Anafanya biashara ndogo, lakini anashangaa anapata ile biashara ile inakuwa. Anafanya maisha yake ni ya kawaida, lakini anashangaa panakuwa katika maisha yake, maisha yake yanaongezeka, ana maendeleo katika maisha yake. Ni kwa kuwa ana tabia ya kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha.
Naam, shukrani Shekhe. Tunafahamu kufanya istighfari ni ada kwa mwanadamu, lakini tunafanya makosa mengi na tunafanya alistighfari. Lakini je, tufahamu kwamba ni zipi faida za kufanya istighfari?
Kwanza faida ya kwanza ya istighfar kwanza ni kule kwenyewe kupata ule msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kusamehewa kwenyewe. Hii ni faida ya kwanza, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya niliyosoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wastaghfirullaha innallaha ghafurur rahim, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kusamehe. Kwa faida ya kwanza ni kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya pili kwamba istighfari yenyewe, mtu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, humuingiza katika wale wacha Mungu. Yani mtu huyu huwa ni katika sifa za wacha Mungu, mtu kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, hendeni, shindaneni, uendeeni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa'iddat lilmuttaqin, mwisho wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja patakuwa pana pepo, tena pepo yenyewe ardhuha samawati wal ardh, hiyo pepo wa'iddat lilmuttaqin. Kwa hiyo utaona kwamba kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha ni kuingia katika listi ya wacha Mungu. Lakini vile vile istighfar pia ni sababu ya mvua. Unajua sasa hivi ulimwengu kuna watu wanaishi mahala mvua hakuna. Wanasema katika miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kutufungulia mvua, Tabaan sio wanasema ni Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika faida ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, miongoni mwa faida ni kukunjuka mbingu zikatuletea mvua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yursilu samaa alaikum midrara, kwamba mtakapokuwa mna tabia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, manake hamuishi na madhambi yenu. Kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha manake ni kutokuishi na madhambi yenu. Kwa hiyo ikiwa mna tabia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, manake hamuishi na madhambi yenu, Mwenyezi Mungu anakupeni mvua. Kwa ni sababu ya sisi kupata mvua, na mvua hutuletea riziki. Lakini vile vile istighfar ni sababu ya sisi kukuza kipato chetu, kukua kiuchumi. Mtu mwenye tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, huyu mtu Mwenyezi Mungu humkuzia uchumi wake. Mwenyezi Mungu humuongeza.
Kwa sababu tumesema kumshukuru Mwenyezi Mungu sawa, unamshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ameahidi kila ukinishukuru nitakufanyaje? Nitakuongezea. Lakini sasa wewe una tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha katika ada yako. Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kuna kuza kipato, kuna kuza mali. Ulikuwa huna wewe utapewa, ulikuwa nayo mali yako itazidi. Lakini vile vile kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kule kunatupa watoto. Kwa wakati mtu anawaza, mimi bwana nataka mtoto, anahangaika mchana na usiku, huku kule, anahitaji mtoto. Lakini tiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ameweka tiba ndani ya Qur'an. Mara nyingi watu wanasema tumeenda kwa daktari, mimi na mke wangu, tunaambiwa mke yuko sawa, mimi niko sawa, lakini kazi tunaifanya shamba haya, shamba hili nalilima miaka mitatu hakuna faida yoyote. Faida kubwa ni kuoga na kuamka, lakini hakuna faida yoyote ninayoipata, na mimi nahitaji watoto. Nimehangaika huku na kule, lakini sijapata watoto. Sasa faida ya miongoni ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwamba mkiwa na ada hii, mkiwa na tabia hii ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, Mwenyezi Mungu anakupeni watoto. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wayumdidukum bi amwalin wa banin. Mkiwa mna tabia kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, anakupeni mali kama unayo, anakuongezeeni, wa banin, na anakupeni na watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nuh aya 12. Lakini vile vile istighfar ni sababu ya kupeleka peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wayaj'al lakum, katika Qur'ani anasema bismillahir rahmanir rahim, anasema katika Qur'an bismillahir rahmanir rahim katika aya wayaj'al lakum jannat, wayaj'al lakum jannat. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupeni pepo. Kwa hizi ni baadhi ya faida za istighfar. Ikiwa faida ya kwanza kiufupi ni kwamba kupata ule msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile tutapata mvua tukiwa na tabia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, lakini vile vile hukua uchumi wetu, unakuwa uchumi wetu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, lakini vile vile msamaha ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimalizie kwa maneno ambayo niliyoyasema, man lazima al-istighfara, yule ambaye atakaye kuwa ni ada yake, ni utamaduni wake, ni kawaida yake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ja'alallahu lahu min kulli ahammin farajan wa min kulli dhiqin makhrajan wa razaqahu min haythu la yahtasib, kwamba mtu mwenye kawaida ya kufanya istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia wepesi katika mambo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapokuwa na tatizo mja wake huyu matatizo, basi Mwenyezi Mungu anampa hapa kutokea, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humruzuku mja huyu pasi na mja mwenyewe kutegemea.
Naam Shekhe, baada ya kufanya makosa mengi na kuomba al-istighfar, labda ni sentensi gani ama ni lugha gani ambayo mtu anaweza kutumia kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Mola wake?
Kabla ya kutizama ni lugha ipi bora ambayo imetajwa na wanazuoni maulama au sigha au sentensi ambayo imetajwa na maulamaa nzuri ya kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kwanza nataka nimekumbuka hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man ahabba an tasurrahu sahifatuhu falyukthir fiha min al-istighfar. Mtume anasema yule ambaye anatamani avutiwe na kitabu chake siku ya Kiyama, maana akifika siku ya Kiyama avutiwe na kile kitabu chake, basi falyukthir fiha min al-istighfar. Bwana Mtume anasema mtu huyu azidishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Sasa sentensi au lugha nzuri ambayo imepokewa na wanazuoni Taban, pana lugha nyingi, yani kwa maana sentensi nyingi, sigha nyingi ambazo mtu anaweza kuzitumia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kusema astaghfirullah wa atubu ilai inatosha. Lakini katika sigha nzuri ambayo imepokewa na wanazuoni ni hii inayoitaja katika maneno haya, ni mtu kusema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Hii ni sigha nzuri kabisa na ni sentensi nzuri kabisa safi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Astaghfirullah alazima alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh.
Naam, mpendwa mtazamaji wa An-Nur Media popote pale ulipo, natumai ulikuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo tulipoanza kipindi chetu hadi hapa tulipofika. Natumai umeweza kujifunza mengi mengi zaidi ambayo Sheikh ameweza kutufahamisha kwa siku hii ya leo kuhusiana na al-istighfar. Natumai ulikuwa unapata mkanganyiko labda katika akili yako, labda ulikuwa ufahamu tofauti kati ya toba, al-istighfar pamoja na al-afwa, lakini pia maana ya astaghfirullah ulikuwa pia uifahamu. Natumai kupitia Sheikh wetu kwa siku ya leo umeweza kufahamu mengi zaidi. Mimi ni Latifa Mohamed niliyokuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Kwa siku ya leo hatuna la ziada. Nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Kwa heri kwa sasa.